Ndugu watazamaji na wasikilizaji, mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini. Nipo mbele yenu angalau pengine kuweka tu msisitizo kama sio mkazo juu ya tukio kubwa litakalofanyika ndani ya viwanja hivi vya Highland Hall hapa Iringa Manispaa, ambayo imekuwa organized na si wengine ni taasisi hii ya Sauti ya Jamii ambayo ipo chini ya mkurugenzi wake anaitwa Jane. Na mimi kama katibu wa elimu, malezi na mazingira, mambo ya maadili, nimeona pia niweke mkazo juu ya jambo hili, kwa sababu kazi ambayo inafanywa na taasisi ya Sauti ya Jamii, lakini pia kazi inafanywa na madawati ya jinsia na kazi inafanywa na watu wa ustawi wa jamii na NGO zingine mbalimbali, wanafanya kazi kubwa sana. Na naomba niwakumbushe kwamba siku hiyo sio kukosa, kwa sababu ndio siku pekee ambayo tunakwenda kuwa na mjadala wa watu mbalimbali, wazazi, walezi, kuja kutoa mada zinazohusiana na masuala ya afya ya akili. Naomba ifahamike kwamba afya ya akili inaweza ikampata mtu yeyote yule, na inawezekana hakuna mtu ambaye hana afya ya akili. Kinachoonekana hapa ni kwamba tunatofautiana tu viwango. Nisisitize kwa mifano. Tuna mifano mingi sana ambayo imekuwa ikitokea hususan kwa akina mama, maana mara nyingi kwa akina mama inaonekana moja kwa moja. Tumekutana na visa mbalimbali, unakuta mama anafika mahali anasema ninasikia sauti kichwani zikisema nimtupe mtoto. Nasikia sauti kichwani zikisema nisimnyonyeshe mtoto. Ikumbukwe hivi karibuni kutokea tukio moja lilifanyika pale maeneo ya kata Mwangata, mtaa ule wa Ngelewala kule mitaa ya Mwelewele, kutokea na sintofahamu ya kumkuta mtoto amewekwa kwenye ndoo ya maji ndani ya choo. Jambo kama lile unaweza ukalichukua kama la kawaida, kama sehemu ya story tu, lakini ni ukweli usiopingika. Tatizo la afya akili limekuwa ni kubwa sana miongoni mwetu. Siku hiyo ndio siku pekee ambayo ukihudhuria utakuja kuelewa nini maana ya tatizo la afya akili. Kumbuka, kuna watu wanajilipua, kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanajiua, kuna watu wanaua wenza wao, kuna watu wanaua watoto. Jambo hilo sio kadhani ni jambo la kishirikina tu, maana mara kadhaa watu wengi tumeamini kabisa kwamba hizi zinaweza kuwa ni nguvu za giza, hii inawezekana tu ni uchawi mbalimbali, hii inawezekana ni mapepo au majini. Lakini nataka niwaambie kabisa kwamba tatizo la afya ya akili ni ugonjwa mkubwa sana unaowapata watu wengi sana kwenye taifa hili. Njoo siku uweze kuhudhuria tarehe 6 mwezi wa 12 2023 viwanja vya pale Highland Hall, uelewe nini maana ya tatizo ya afya ya akili. Matukio mengi yanafanyika hata katika maamuzi yako binafsi ya kawaida. Kuna saa nyingine unafanya maamuzi magumu kwenye familia yako, ni kwa sababu haujajua una tatizo gani kwenye akili yako. Ukifika pale kila mmoja ataelewa. Tushirikiane pamoja, tujumuike pamoja kuhakikisha kwamba watu wote wana tatizo la afya ya akili wanapata msaada wa matibabu. Na naomba ifahamike, matibabu ya afya ya akili yapo, na ukibaini kuwa mtu ameshaanza kuwa na dalili za afya ya akili, tumpeleke na kumpatia msaada ili aweze kutibiwa. Hizi dhana za kuamini kabisa kwamba mtu anapoanza kuwa na hoja aidha ya kupiga piga watoto, aidha ya kufikiri kujiua, au ya kufikiri kukata tu kunyonyesha mtoto, tukadhani kwamba ni mapepo au ni majini au ni ushirikina, hizi ni dhana potofu. Tuamini kabisa kwamba afya ya akili ni ugonjwa ambao unaweza kupata mtu yoyote yule na unatibika wakati wote, unaweza ukapata msaada wa kimatibabu na ukarejea katika hali yako ya kawaida. Kumbuka tarehe 6 mwezi wa 12 2023, Sauti ya Jamii imetualika pale Highland Hall. Mabibi na bwana wote tujitokeze bila kukosa. Hii haichagui dini, haichagui rangi, haichagui itikadi ya chama cha siasa. Watu wote tujiongea pale, kwa tatizo hili lipo miongoni mwetu hapa Iringa. Tumeshuhudia vifo vingi, watu wanajinyonga, wananyonga watoto, wanapiga wake zao, wanahama majumba. Tunadhani kabisa kwamba huu ni ushirikina. La hasha. Jambo hili ni tatizo la afya ya akili na lina matibabu na lina msaada. Njoo tujifunze pamoja, tuwe na uelewa pamoja. Asanteni sana.